Kuwa mzuri au mbaya kwa ajili ya referee. Kuna makosa alikuwa ni clear fouls, yani ni decision clear, refa anatakiwa afanye kwa pande zote mbili, alikuwa anazingua. Kuna moja alichezewa Saido nje ya 18, ilikuwa ni clear foul, akafunika. Kuna moja ilichezwa juu, alichezwa Mudathir, akainyamazia. Kwa vile wachezaji wanabebana vifuani, watakuja kukutana mechi nyingine watapasuana, sio mpira tena, wanawekeana kisasi. Kwa upande wa mtani wangu Robertinho amefeli.
Amefeli wapi?
Ali Salim alikuwa na mwendelezo mzuri wa mechi.
Yeah, ana confidence.
Bro, toka atoke Manula injury, niambie amecheza game gani?
Hajacheza game gumu.
Manula toka atoke injury, amecheza game gani?
Zaidi ya kucheza mechi
Hajafanya mazoezi yoyote. Umeelewa?
na nani wa Dar City sio dakika 40.
Umeelewa? Hakuwa na match fitness. Kwa vyovyote, kwanza kutakuwa na poor contact kati ya yeye na backline yake. Atakuwa na overconfidence. Kwa nini overconfidence? Anajua mimi nacheza kwa uzoefu. Skills zangu za kucheza dabi kama 5 au 10 zinaniweka mimi golini. Hiyo unampa attention mpinzani wako. Kwa vyovyote anacheza na mindset yako. Na ni kwa nini Yanga hatukuwa na forward line nzuri, lakini walikuwa wanakuwa na confidence kwa sababu leo Manula alikuwa na poor marking.
Kweli. Sana.
Yaani ni poor marking. Yaani anaona kabisa hapa inahitajika nimwambie Chemaloni aende Inonga abaki. Alikuwa haongei.
Hawezi.
Ataongea nini? Hajafanya nao mazoezi.
Sasa
Kwa nini Ali Salim bench? Kwa hapo kocha anastahili. Yaani mimi sijawahi kumsema kocha yoyote, ila kwa leo Robertinho amefanya mchezo kwetu uwe mwepesi sana.
sana.
Kwa matokeo haya sasa tumeona Aziz Ki amefunga goli moja, Max Nzengeli amefunga goli mbili, wote wanafikisha jumla magoli 7. Katika mbio za kuwania kiatu bora, mfungaji bora msimu huu, unahisi wachezaji wako hawa wanaweza wakanyakua bila wasiwasi wowote?
Ni mapema sana kuongelea kiatu cha mfungaji bora. Yaani ni mapema sana kuongelea kiatu cha mfungaji bora, kwa sababu naweza nikasema hivyo ikatokea mechi tu mchezaji wa Mashujaa akapiga double hat-trick, labda alikuwa na magoli 4 mkononi, akipiga double hat-trick ina maana anakuwa na magoli 10. Kwa nini nitoe credit ya mfungaji bora? Yaani sasa hivi unatakiwa uniulize hiyo ni goal difference na jirani, kwa sababu sio watani wetu, walishatukataa, hatuna utani nao, sisi ni majirani, umeelewa?
Hii ni majirani wamesema.
Watuambie tu ile goal difference wanajisikiaje?
Ndugu yangu, kama kuna kitu nataka kuongea nasikitika sana, unahuzunika nini?
Yaani hichi kipigo kiukweli ndugu yangu tumevurugika.
Unakaa wapi kwani?
Mimi ndugu yangu naishi Buza. Lakini shughuli zangu ndugu yangu niko Kariakoo.
Buza ni wapi?
Kariakoo zima mimi naijua yani kwa mtu wa Simba. Hadi Kariakoo zima.
Kariakoo sehemu gani pale?
Mtaa Kongo. Wewe ukija mtaa Kongo kuuliza kibandiko Kariakoo zima mimi naijua. Na najua kibandiko kwa mzee wa Simba naijua.
Kibandiko.
Kwa hiyo sijui kesho naanza vipi na yaani sielewi.
Kwa kibandiko leo kimefunikwa.
Yaani ndugu yangu yani hatari.
Niliwaambia watu,
Hatari, goli 5 nyingi. Mimi tangia nimefika umri huu sijawahi kushuhudia Yanga anafunga Simba goli 5. Tushapita kwenye kipindi kigumu sana.
Ila umeshashuhudia Yanga akifungwa goli 5 kwa bila na goli 4 kwa 1.
Goli 5 nishashuhudia 2011. Zote nishashuhudia. 2000 umesikia?
niliwaambie tu kweli.
Umesikia? Yaani hichi kipigo kiukweli kimetuvuruga. Yaani mwana Simba yote hata kwambia hichi kipigo kijamvuruga unajua sio mwana Simba.
Na nyumbani unarudije leo?
Nashindwa kuelewa maana shemeji yako, familia yangu yote mimi ni Yanga tupu. Yaani mimi nanisha wakati na sijui amerudi nyumbani leo siwasiliana nao, alikuja uwanjani. Lakini kila mtu arudi vyake.
Alafu kuna
Kwa sababu ndugu yangu hichi kipigo kiukweli yani kimetuvuruga. Goli 5.
Utaenda kulala kweli nyumbani leo?
Sielewi ndugu yangu.
kwanza tunatakiwa tujue kitu kimoja kwenye mpira. Kuna muda ukiwa afisa habari usiongee kama ushabiki. Ukiwa afisa habari itendee kazi kwa matamshi nadhifu kwenye kinywa chako. Nikiwa namaanisha Ahmed Ally alitukejeli Yanga.
Kasemaje kilichokuuma zaidi?
Alisema hii mvua ya kwetu, namfunga mtani na pointi 3, natangaza ubingwa na bakiza mechi 24. Bro, mpira huko hivyo. Ahmed Ally akumbuke. Sawa angenifunga, au kama atangaza ubingwa bado ana mechi 24 mkononi, aombe radhi kwenye timu ambazo zimebaki nyuma. Cha pili, aombe radhi JKT na KMC.
Kwa nini?
Kutana na timu mbovu ndio maana amewafunga 5. Kwa hiyo na yeye leo ni mbovu. Umeelewa? Yaani amekula 5 akiwa na kikosi chake first 11, akafanya strong sub lakini kala 5. Umeelewa? Inatakiwa aombe msamaha.
Mwambie hapo sasa Ahmed Ally.
Sisi kuongea naye nishaongea.
Mimi namsemea Ahmed Ally.
Umeelewa? Ahmed yani
Ahmed Ally hawezi kuomba msamaha kwa sababu yule ni msemaji.
lala Ngoja sasa nikwambie, ukiwa msemaji, nimesema hivi, msemaji anatakiwa awe na hekima na lafudhi ya matamshi, umeelewa?
Sikiza, subiri. Tunaongelea subiri. Yeah. Sasa.
Mpira hautakiwi kudharau dakika 90 bado, sio?
Kweli mpira unatakiwa uheshimu.
Unanielewa?
Natakiwa mpira uheshimu.
Dakika 90 bado. Tutaongea kutokana na attitude ya weather, umeelewa? Hii mvua, kwa sababu tunaishi kwenye mazoea, lakini tukija kwenye mpira dakika 90 kuna muda mazoea yanakuwa pending, umeelewa? Yeye alicheza na climate condition kwamba hii mvua inapocheza mimi mtani nampasua. Mimi nisingeongea. Huwezi kuniambia mimi unanipasua unatangaza ubingwa. Ni uongo. Hatutaki radhi. Alafu kama ni msemaji asiendeshwe na pressure mashabiki. Mimi kama shabiki naweza nikaongea KMC timu mbovu, JKT timu mbovu, ni uongo. JKT imesajili, ina investment, ina mazoezi, ina uwezo. JKT kamfunga Mtibwa kwao. KMC kashinda hapa mara mbili mfululizo kwa uwanja wake wa nyumbani. Kwa nini anaidharau? Niwaambie tu watani, hii Yanga ni ya BBC, Big Brain Coach.
Mimi
Hongera sana.
Asante.
Mambo vipi kaka?
Mimi ngoja usiondoke bosi. Ngoja usiondoke bosi. Ngoja usiondoke bosi.
Kwa nini asiondoke?
Hongera kwanza. Sawa. Ni mimi leo nachoshukuru Mungu.
Nipe hongera kitabulele. Tabulele.
Leo mimi nachoshukuru Mungu, nimeishuhudia Simba inashinda goli 5, nimeishuhudia Simba inafungwa goli 5, ndio timu yangu.
Umeweka
Leo alikuwa bora. Yaani siwezi kukataa.
Nani alikuwa bora?
Yanga.
kuanzia Tanga nilikuwa bora.
Yanga.
Kuanzia Tanga.
Aseme kwanza Tanga, mpira umechezwa leo.
Tanga umenitoa kikanuni.
Nimeshinda mimi, hata kikanuni. Nimeshinda mimi sasa.
Kwa ile dakika 90 umeamini kwamba Yanga alikuwa bora.
Sasa huyu sio mshabiki.
Mimi
Kubali.
Kwenye ubora wa timu dakika 90.
ubora dakika 90 Tanga nilikuwa bora.
Leo
Wachezaji wenu wanaondoka hivi. Wachezaji wenu wanaondoka.
sawa. Sasa nitafanyaje? Mimi nilishafungwa, nitafanyaje? Sawa. Huyu dada hata akisema sijui uko Manula hajakaa sijui first 11 ndo nini? Manula ni mchezaji wa nani?
Wa Simba.
Wa Simba. Kwa hiyo alitegemea Manula aje kucheza na Mtibwa ndo aanze first 11. Hata mechi hii inamuhusu, ndo mechi yake.
Napinga mimi kama nasema mwenzangu, napinga hichi kitu.
Kaa huku unapinga
Huyu jamaa anachoongea pua.
Ndio mchezaji wangu.
Very poor.
Ndio mchezaji wangu.
Yeye ongea ujinga, sio upumbavu. Aishi Manula tujakataa mchezaji wetu wa Simba kakaa injury miezi 6.
Lazima uipende timu yako.
Ana confidence ya mechi.
Kwanza kuniambia Yesu ndio timu mbovu.
Amecheza subiri basi. Amecheza dakika 40, amecheza dakika mechi na Dar City, mechi ya kirafiki dakika 40.
Kwanza kuniambia Yesu ndio timu mbovu.
Umeona?
Huyu anataka kuniambia Yesu ndio timu mbovu.
Unakuja mchezeshaje mechi ya dabi?
Dabi sio Manula.
Dogo mimi Alisalimu kacheza dabi mbili.
Mchezaji wako sasa. Kwani alisalimu hata akianza hatutofungwa.
Alisalimu na dabi.
Lakini nyinyi wenyewe mashabiki ndio mlikuwa mnasema Ally Salim hafai kwa sababu anatema sana na magoli mengi ya kutema.
Mimi blaza mwandishi habari, mimi sijamkataa Alisalimu hata siku moja. Mimi najua Alisalimu kila siku alikuwa anakuwa. Kwa sababu golikipa anayofungwa ndo anakuwa, hususan anazidi kukua. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani kiukweli kwa Manula leo yani utumbo. Ndio hiyo ndugu yangu.
Mpira wetu
Bana, furaha imezidi kwa kweli. Furaha kidogo.
Bana, mimi nataka tutaongea. Ngoja kwa nishangilie. Tutaongea, ngoja kwa nishangilie.
Lakini hali umelipa hii. Hizi tano umelipa. Hizo umelipa. Hali hizi tano umelipa. Hizi tano umelipa.
Ngoja
Umelipa deni. Umelipa deni.
Bana, tutaongea ndugu zangu, nishangilie kwanza.
Hizi tano umelipa deni. Hizi tano umelipa deni. Hali hizi umelipa deni. Umelipa deni. Hizi tano umelipa deni. Hizi tano umelipa deni.
Bana.
Hatudai. Hatudai.
Sawa, niachie basi.
Ali hatudai.
Niachie.
Eh.
Niachie.
Kidogo Ali.